Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakun. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashraqatil ardu birisalatihi wa ammatir rahmatu bida'watihi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahih Muslim an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Sahihi Muslim, ma baina khalqi Adama ila qiyami saati amrun akbaru min ad-dajjal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna baina ya kuumba Adama mpaka siku ya kiyama jambo kubwa kuzidi Dajjal. Bimaana hakuna hata fitna kubwa wala jambo kubwa tangu Allah azza wa jalla alimuumba Adamu alayhi salam mpaka leo, hakuna jambo kubwa kuzidi ad-Dajjal. Bimaana hii ni kuonesha ukubwa wa fitna za Dajjal na mambo ambayo atafitini nao watu na atawapoteza nao watu. Hakuna jambo kubwa kuzidi Dajjal, kisi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema. Waqala aidan sallallahu alayhi wasallam, tena anasema hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa kharijun fikum la mahalata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena hivyo hivyo, na yeye atatokea la mahalata, ay la budda, lakini lazima Dajjal atatokea. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni lazima Dajjal atatokea, ni lazima atatokea na atafitini watu, atakuja na fitina zake. Allah azza wa jalla tukinge na fitina zake. Fayakhruju wannasu fi bala'in wa mihnatin wa ju'in shadidin wa hum bihajatin ila munqidhin. Atatokea Masih Dajjal na watu wako katika matatizo, wa mihnatin, matatizo na mashida, wa ju'in shadidin, na katika njala kali, watakuwa katika njala watu na wanahitajia mtu ambaye atawaokoa. Fatati hadhihi alfitnatu alazimatu lituqalliba almawazina. Hapo sasa ndio hii fitna ya Dajjal itakuja, bi maana Dajjal atatokea katika ile wakati watu wako katika njala na balaa na fitna nyingi. Ndio sasa hii fitna ya Dajjal itakuja lituqalliba almawazina, kwa sababu kwa ajili ya kugeuza mizani, kwa ajili Dajjal atapoteza watu wengi sana kutokana na fitna za atakuja nazo. Tena atakuja katika zama ambao watu wako katika matatizo na mitihani. Ndio sasa anakuja kwa ajili nini? Fitna yake inakuja kwa ajili ya kugeuza mizani ya watu. Fayajri Allahu ala yadayhi ashiyaa, Allah azza wa jalla atapitisha kwenye mikono yake mambo, bimaana Allah azza wa jalla atamwezesha mambo, baadhi ya mambo miongoni mwa maqdurati Allahi azza wa jalla, miongoni mwa mambo ambayo Allah azza wa jalla peke yake ndiye ambaye anaweza, kama vile tumeona huku nyuma. Fi sahihi Muslimin qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivyo hivyo katika sahihi Muslim Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayati ala alqaumi fayad'uuhum fayu'minun. Huyu Dajjal atawaendea watu, fayad'uuhum, anawalingania, fayu'minun, wanamwamini. Fayamuru samaa fatumtiru, baada kwa amemwamini anaamrisha mvua inatoa mvua, anaamrisha mbingu inatoa mvua. Wal arda fatumbitu, na hivyo hivyo anaamrisha tena ardhi inatoa mimea. Baada kwa wale watu wamemwamini, anawanyeshea mvua, anawatolea mimea. Fataruhu alaihim sarihatuhum atwala ma kanat dhurran, zinarejea alaihim, zinarejea magharibi. Sarihatuhum ay mawashihim, zinarejea mifugo yao na minyama zao za wale watu ambao wamemwamini Dajjal, zinarejea magharibi. Atwala ma kanat dhurran, hali ya kuwa bimaana ay asminatan, maana ya atwala ma kanat dhurratan bimaana asminatan, zinarejea hali ya kuwa ni za mnene zaidi, bimaana zinakuwa katika neema, mvua inanyesha, mimea inatoka, zinakula vizuri, zinarudia hali ya kuwa ni za mnene. Wa dhurrun hiya lahmatun tumbitu fi wasati dhahri al-ibli, ndio inaitwa nini dhurra, bimaana ni nyama ambayo inakuwaka kwenye mgongo wa nani, wa ngamia, ndio inaitwa dhurra. Bimaana maana hii hadithi hapa ni ya kwamba Nyama zao zitarudia hali ya kuwa nini? Za munene kutokamana na neema ambayo zimepata. Walmuradu, na makusudio ya hii hadithi ndugu zangu, anna man amana bid-dajjali yan'amu bi ardhin khisbatin wa wafratin min at-ta'am, ya kwamba mtu ambaye atakayemwamini Dajjal katika ile wakati atapata neema ya ardhi ambayo ina mimea tena yenye kuwa na chakula nyingi, wa wafratin min at-ta'am, na ardhi tena yenye chakula nyingi. Yule ambaye amemwamini tena itakuwa ni katika wasama ambazo watu walikuwa katika njaa, kisha nafika na wapatia nini? Chakula, mvua, mimea inatoka, wanamwamini. Kisha fatarji'u mawashihim fil masa saminatan, ndio makusudio hiyo hadithi. Kisha sasa zitarudia nani? Minyama zao, mifugo zao magharibi, hali ya kuwa ni za mnene kutokana na neema ambazo zimepata, zimeishi, zimekula vizuri na watu wameishi vizuri, watu wazo ambao wamemwamini Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema nini? Wa asbaghahu dhuru'an, bimaana fataruhu alaihim sarihatuhum atwala ma kanat dhurran wa asbaghahu dhuru'an, zinarejea minyama zao hali ya kuwa ni za munene tena, wa asbaghahu dhuru'an ay akmalahu dhuru'an, hali ya kuwa ni zenye kukamilika kwenye maziwa, upande wa maziwa nyingi zinakuwa ziko na maziwa nyingi sana, ile minyama zao zinakuwa na maziwa nyingi. Wa dhuru' huwa kinayatun an kathrati laban, ndio maana ya dhuru'. Dhuru' bi maana ni neno ambalo linatumika wakati ya kutaka kuzungumzia maziwa nyingi, bi maana zitakuwa na maziwa mingi sana hizo minyama, baada ya kuwa watu wamemwamini Dajjal wanakuwa katika neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, wayamurru bil kharibati fayaqulu laha akhriji kunuzaka. Tena Dajjal atapita kwenye ardhi, fayaqulu laha, anayambia, anayamrisha, akhriji kunuzaka, anayambia toa kunuzu zako, tresor zako, toa oro, diama, almasi, fedha zote vitoa, anaamrisha ardhi. Fatatba'uhu kunuzuha, ardhi inavitoa, kisha vinamfuata. Fatatba'uhu kunuzuha, vyote vinamfuata, zile kunuzu zote zinamfuata Dajjal. Kaya asibi an-nahli, mfano wa dume za nyuki ya asibi, maki zinamfuata kutokana na wingi, zinakuwa mfano wa dume za nyuki. Waliasibu jamu yasubin wa huwa dhakaru nahli wa amiruha, na maana ya asibu ni jamu, ni wingi wa yasub, na yasubu bimaana dhakaru nahli, dume ya nyuki, wa amiruha, na kiongozi yao. Bimaana yasub ni ile nyuki ambayo inakuwa ni dume tena ni kiongozi. Na muradi ya hadithi bimaana fatatba'uhu kama tatba'u an-nahlu yasubaha, hizo kunuzu za ardhi, hizo fedha, oro, cuivre na vingine zinamfuata nani? Dajjal, kama vile nyuki inakuwa inafuata kiongozi yao. Wa fi sahihi Muslimin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, tena katika sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ad-dajjala yakhruju wa in yakhruju, kwa hakika Dajjal atatokea, wa inna ma'ahu ma'an wa naran, na kwa hakika Dajjal atakuwa kuna maji na moto, bimaana atakuwa kuna maji na moto. Fa amma alladhi yarahu an-nasu ma'an fanarun tuhriqu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama ile ambayo watu wanaona kwamba ni maji, fanarun tuhriqu, ile ni moto ambayo inachoma kabisa. Ndio si Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa amma alladhi yarahu an-nasu naran fama'un baridun, na ama ile ambayo watu wanaona kwamba ni moto, fama'un baridun adhbun, ile itakuwa ni maji tena tamu tena yenye baridi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anawaambia waja wake, anasema anawaambia waswahaba wake na Waislamu wote ya kwamba ile ambayo watu wanaona kwamba ni moto, ile ni maun baridun adhbun, ni maji tena ya baridi tena tamu, lakini watu watakuwa wanaona kwamba ile ndio moto. Kisha anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman adraka dhalika minkum falyaqa fi alladhi yarahu naran, yule mtu ambaye atakayediriki yale, bi maana ambaye atakayekutana na Dajjal, kisha Dajjal akataka kumwangamiza, falyaqa fi alladhi yarahu naran, basi aingie katika yale ambayo anaiona, ile ambayo anaiona kwamba ni moto, njoo aingie. Fa innahu ma'un 'adhbun tayyibun, kwa hakika ile ambayo watu watakuwa wanaiona ya kwamba ni moto, hiyo ni maji tena tamu tena nzuri. Lidhalika ya ikhwa, Ala almuslimi alla yakhsha narahu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kwetu tusiogope watu ambao watakuwa katika ile zama watakutana na Dajjal, wasiogope moto yake. Au yukhalifa fa alayhi alla yakhafa alla yakhsha narahu wa alayhi an yaqa bi nafsihi fi allati yaraha naran. Na hivyo hivyo ni kwa Muislamu ye mwenyewe aingie katika hiyo moto ya Dajjal, ile ambayo anaiona ni moto, aingie katika hayo. Akiona Dajjal, akipinga Dajjal, Dajjal akitaka muingize katika adhabu, aingie katika hiyo moto, asiogope. Au yukhalifa ad-Dajjal hatta yulqihi fiha, au ampinge Dajjal kwa wazi, kisha Dajjal amtupe katika hiyo moto. Fa innaha fi haqiqati al-amri ma'un 'adhbun baridun, kwa hakika hiyo moto kiukweli ni maji tena ya baridi tena tamu. Mtu asiogope, unampinga Dajjal na kuingiza katika hiyo moto, usiogope na lolote, uingie kwa sababu ile ni nani? Ni maji ya tamu tena ya baridi. Na katika hii hadithi ndugu zangu Waislamu, inaonyesha ukubwa wa fitna ambazo atakuja nazo Dajjal. Atakuwa na moto na maji. Mtu ambaye anamwamini anamtia katika maji, lakini mtu ambaye anampinga anamtia katika moto. Na ile moto kiukweli Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ile ni nani? Ni maji tamu. Itakuwa ni maji tamu tena ya baridi. Wa wujudu ad-dajjali haqqun la budda minhu, na kutokea kwa Dajjali ni haki, ni lazima atokee, kama vile tumeona katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa huwa kharijun fikum la mahala, na atatokea, ni lazima Dajjali atatokea, lakini Allah azza wa jalla atukinge kutokamana na fitina zake, kwa sababu atakuwa na fitina nyingi. Atakuwa anamuua mtu tena anamfufua, kisha watu wanamwamini, anakuwa na mtu anamwamini, anamnyeshea mvula, anamtoa mimea. Yote ni miongoni mwa fitna ambazo atakuja nazo kwa ajili ya kupoteza watu. Najana Allahu ta'ala minha. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea tena anasema katika hadithi nyingine, wa inna min fitnatihi an yaqula lil a'rabi ara'aita in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu anni rabbuk. Anamwambia unaonaje nikikufufulia? Anamwambia Arabi, anamwambia bedui, mtu wa vijijini mmoja, atamwambiaka Dajjal atamwambiaka unaonaje nikikufufulia baba yako na mama yako, je utashuhudia kwamba mimi ni Mola wako? Fayaqulu naam. Ule bedui mtu wa vijijini ataitika ndiyo, nitaamini. Fayatamathalu lahu shaytanani fi surati abihi wa ummihi fayaqulan. Baada ya kuwa amesema hivyo, basi mashaitani wawili watajifananisha katika sura baba yake mama yake. Fayaqulan, wanamwambia ya bunayya ittabi'hu fa innahu rabbuk. Watamwambia nini? Ewe kijana yangu mfate, kwa hakika yeye ni Mola wako. Subhanallah, hii ni fitna kubwa ambayo itapoteza nao watu. Anamfufulia babake na mama yake, kisha wanamwambia ewe kijana yangu mfate, kwa hakika yeye ni Mola wako. Na ukweli wale watakuwa ni mashaitani wawili wamejigeuza tu katika picha, katika sura nini ya babake na mama yake, lakini sio babake na mama yake wa kweli. Fi sahihaini qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa min baladin illa sayata'uhu ad-dajjalu illa Makkah wal Madina. Tena hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna sehemu yoyote wala nchi yoyote isipokuwa sayata'uhu ad-dajjalu, isipokuwa Dajjal atakanyaga. Sehemu yoyote hakuna isipokuwa Dajjal atakanyaga, atafika katika kila sehemu, illa Makkah wal Madina, isipokuwa Maka na Madina. Bimaana Maka na Madina Dajjal hawezi akafika Maka na Madina. Kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema illa Makkah wal Madina. Hii ni kwa ufupi miongoni mwa fitna za Dajjal na mambo kuhusiana na Dajjal. Tugusika dogo sasa kuhusiana na nani? Tariqu an-najati minhu, njia za kujikinga kutokamana na Dajjal. Njia ya kwanza ya kujikinga na itasaidia mtu anaepukana na Dajjal na Allah azza wa jalla anamkinga na Dajjal, alfiraru minhu, ni kumkimbia. Bimaana ukisikia Dajjal anatokea ni kwako kumkimbia, usimwendee hata, kwa sababu atakuwa kuna fitna nyingi sana, atapoteza watu wengi. Kwa hiyo miongoni mwa njia za kujikinga naye ni kumkimbia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu fawallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun fayatba'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Mtume sallallahu anasema man sami'a bid-dajjal, yule mtu ambaye atakayemsikia Dajjal, anasikia yeye Dajjal, bimaana man sami'a bi khurujihi, bimaana ambaye atakayemsikia Dajjal anatokea, falyan anhu, ajiepushe naye, ajiweke mbali yake, akimbie, asimuende hata. Fa wallahi, Mtume analapa kwa Allah, anasema inna ar-rajula la yatihi, kwa hakika mtu anaweza akamwendea Dajjal wa huwa yahsibu annahu mu'minun, mtu anamwendea Dajjal na yeye anadhani ya kwamba yeye ni mwaminifu, anamwendea mimi siwezi kumfuata, niko mwaminifu, kisha kumwisho anamfuata kwa sababu Dajjal atakuwa na shubahati, atakuwa na shubha nyingi ambazo atamletea mpaka mtu anamwamini. Unamwendea na unajua kwamba wewe uko mwaminifu, lakini ma'al asaf mtu anafikia kumfuata, na hiyo itakuwa ni miongoni mwa shida kubwa, ndugu zangu Waislamu. Na njia ya pili ya kujikinga na Dajjal, adamu tasdiqihi fi kulli ma yafalu, kutokumsadikisha katika kila ambayo anafanya. Hata afanye aje, afufule mtu, anyeshe mvula, usimsadikishe, usimwamini. Hiyo ni miongoni mwa njia za kujikinga na Dajjal, usimwamini katika lolote ambalo atafanya Dajjal, usimwamini. Fajannatuhu narun wa naruhu janna, pepo yake ndiyo moto na moto yake ndiyo janna. Sisi tumeona katika hadithi nyuma huku, pepo yake ndiyo moto na moto yake ndiyo pepo. Njia ya tatu ya kujikinga na Dajjal ni qira'atu awaili au awakhiri surati al-Kahfi, ni kusoma aya za mwanzo au aya za mwisho za suratul Kahfi. Bimaana kusoma aya 10 za mwanzo wa suratul Kahfi au aya 10 za mwisho wa suratul Kahfi ni miongoni mwa sababu ya Allah azza wa jalla kukikinga na Dajjal. Tena qira'atu tadabburin wa tafakkurin wa hifdhiha, tena kusoma kwa kira cha kuzingatia na kutafakari na kuzihifadhi hizo aya. Hii ni miongoni mwa sababu za Allah azza wa jalla kukikinga na Dajjal, kusoma aya 10 za mwanzo wa suratul Kahfi na aya 10 za mwisho wa suratul Kahfi. Fi sahihi Muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika sahihi Muslim, man adrakahu minkum, ambaye atakayekutanana naye miongoni mwenu, falyaqra alayhi fawatiha suratil Kahfi, basi amsomee aya za mwanzo za suratul Kahfi, fa innaha jiwarukum min fitnatihi. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa hakika hizo aya 10 aya za mwanzo wa suratul Kahfi ni zenye kuwakinga na kuwahifadhi kutokamana na fitna zake. Bi maana unamsomea, ukikutana naye, ukisikia anatokea na ungali hai, ni kwako kusoma nini aya za mwanzo wa suratul Kahfi. Wa inda Muslimin man hafidha 10 ayatin min awwali suratul Kahfi usima min fitnati dajjal. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 ayatin min awwali suratul Kahfi usima min fitnati dajjal, yule mtu ambaye atakayehifadhi aya 10 za mwanzo wa suratul Kahfi atakingwa kutokamana na fitna ya Masihi Dajjal. Wa fi riwaya min akhiril Kahfi, na katika riwaya nyingine anasema nini? Ambaye atakayehifadhi aya 10 za mwisho wa suratul Kahfi atakingwa kutokamana na Dajjal. Na njia ya nne ya kujikinga na Dajjal ni allujuu ila ahadi alharamaini lianna ad-dajjal la yadkhulu Makkah wal Madinata kama marra ma'ana. Njia ya nne ni kuenda kukimbilia kunako haramaini mbili, moja miongoni mwa haramaini, maki bimaana moja Maka au Madina, mtu kukimbilia Maka au Madina, lianna dajjala la yadkhulu Makkah wal Madinata kama marra ma'ana, kwa sababu Dajjal hawezi akaingia Maka au Madina kama vile tumetangulia kutaja. Dajjal hawezi akaingia Maka au Madina. Na jambo la tano ni alisti'adhatu billahi min ad-dajjal, ni kujikinga kutokamana na Dajjal, kujikinga kwa Allah kutokamana na Dajjal. Bi maana unakuwa unaomba katika swala, unajikinga kutokamana na Dajjal, unajikinga kwa Allah kutokamana na fitna za Dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Unajikinga sana katika swala kutokamana na fitna za Masih ad-Dajjal. Ino ni miongoni mwa sababu za Allah kukukinga kutokamana na fitna zake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pindi maswahaba walimuuliza kuhusiana na Dajjal, wakamwambia nini? Wama lubthuhu fil ardi, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi muda wake ya kukaa katika ardhi, bi maana atafaa muda gani katika ardhi Dajjal. Maswahaba akamuuliza Mtume akawaambia nini? Qal 40 yawman, atafanya siku ngapi? Siku 40, 40 jours peke yake ndio atafanya katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivyo. Lakini yaumun kasanatin, siku moja itakuwa kama vile mwaka, bi maana atafanya siku moja inakuwa kama vile mwaka. Atafanya siku 40 lakini siku moja katika itakuwa mfano kama mwaka. Bi maana siku mwaka moja jua izame, ni siku hiyo yote, mwaka mzima jua izame, Dajjal iko katika dunia. Wa yaumun kashahrin, na siku nyingine itakuwa sawa sawa na mwezi, bi maana siku ya kwanza itakuwa sawa sawa na mwaka, siku ya pili sawa sawa na mwezi. Wa yaumun kajumuatin, na siku nyingine sawa sawa na wiki, sawa sawa na semeni. Chasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasairu ayamihi ka ayamikum, na siku zingine zake zitakuwa kama siku zenu, bi maana zitakuwa siku za kawaida. Baada ya kuwa amefanya nini? Siku itakuwa kama mwaka, na siku nyingine kama mwezi, na siku nyingine kama wiki, zingine zinabakia za kawaida. Bi maana atafanya 40 jours, lakini siku ya kwanza siku moja itakuwa kama mwaka, na nyingine kama mwezi, nyingine kama juma, ya kama nani, kama wiki. Wasairu ayamihi ka ayamikum, na siku zingine zake zitakuwa kama siku zenu, jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Maana baada ya hizo siku tatu ambazo zitakuwa za mrefu, zitakuwa sasa siku zinarudia za kawaida. Sasa jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Hii ni ufupi kuhusiana na Dajjal na njia za kujikinga kutokamana na fitna zake. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan wa munna alaina ijtinabah. Allahumma ahdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.